Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu Jumatatu. Na neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata katika tafakari yetu ni katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya 6 hadi ya 22. Ayubu alikuwa ni mtu mcha Mungu sana, ambaye yeye kila siku asubuhi na mapema alikuwa anaamka, anaenda kwenye ibada, anatoa sadaka kubwa za kuteketeza kwa ajili ya familia yake na watoto wake, akimsihi Mwenyezi Mungu kwamba sijui watoto wangu huko waliko walifanya matendo gani mabaya ya kuchukiza Mwenyezi Mungu, sadaka yangu inayotoa mbele zako iweze ni kuwa utakaso kwa watoto wangu wasipatwe na mabaya. Na Mungu akaipokea sadaka hiyo ya Ayubu, akawatakasa wale watoto wake na wakashindwa kupatwa na mabaya. Kitendo hicho cha Ayubu kuweza kuwa mcha Mungu, Shetani akawa anapita siku moja katika kikao ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anaongoza. Shetani akajihudhurisha katika kikao cha wana wa Mwenyezi Mungu. Na ndipo Mwenyezi Mungu anamuuliza Shetani, umemwona Ayubu mtu wangu vile alivyo mwaminifu? Na Shetani anafika, anazungumza, anasema huyo Ayubu yeye hafanyi ibada za kuabudu wewe, au si mchaji, hakuchi wewe Mwenyezi Mungu bure. Ni kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu umeweka ulinzi kwake, umeweka ukigo pande zote, na nyumba yake yote umeizingira. Ndio maana yeye huyu Ayubu anasimama mbele zako. Tunachojifunza hapa ni kitu kimoja cha kwanza. Kitendo cha wewe kwenda kwenye ibada kila siku asubuhi mbele ya Mwenyezi Mungu, kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, kufanya ibada ya utakaso kwako na kwa watoto wako, ule utakaso ambao unaotoa, Ayubu alivyokuwa anatoa sadaka za wanyama, ile damu ilikuwa inaenda kuweka ukigo kwa watoto. Kitendo cha kuita damu ya Yesu kila siku asubuhi kwenye misa takatifu kwa ajili ya kutakasa wewe na watoto wako, damu ya Yesu inaenda kuwa ukigo katika swala zima la ya kwanza, wewe mwenyewe, maisha yako, watoto wako, mali zako na ustawi wako wote, kama shetani anavyozungumza. Usije ukaacha ibada asubuhi na mapema. Ya pili, mara nyingi sana yakikukuta mabaya magumu katika safari ya maisha, si kwa sababu umetenda dhambi. Mara nyingine huwa yanakuwa ni mazungumzo kati ya Mungu na shetani. Tunaweza kutumia kwa lugha nyingine nyepesi, majigambo. Mwenyezi Mungu anajivunia mtu wake, anajivunia Ayubu. Ayubu mtu wangu ni mwaminifu, angalia alivyo mwaminifu kwangu. Hasa Mwenyezi Mungu anaweza kuwa anajivunia kwa shetani kwamba fulani katika mtaa ni mwaminifu kwangu, na shetani anafika hatua anambishia Mwenyezi Mungu. Ndipo sasa mazungumzo yanayokuja, anasema kwamba shetani anasema kwamba nimguse huyo mtu Ayubu, alafu uone kama atakuwa mwaminifu. Kwa hiyo Mungu aweza kuruhusu magumu yaje kwako kwa sababu wewe ni mwaminifu kwake, ili kuonyesha kabisa kama unastahimili kiasi gani. Shetani anampiga Ayubu kwa mapigo ya watoto wake na mali zake ambazo alikuwa nazo. Siku moja taarifa mbaya zinakuja katika safari ya maisha. Unaweza kama umepata mapigo makubwa sana katika swala zima la watoto wako, mali zako zote. Siku moja taarifa mbaya inakuja kwako. Neno la Mwenyezi Mungu linasema kwamba Ayubu akainuka, akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake, akaanguka hadi katika nchi, akasujudia, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko vile uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Kumbariki Mwenyezi Mungu katika magumu, kumbariki Mwenyezi Mungu katika misiba, kumbariki Mwenyezi Mungu katika kila kitu kimeondolewa ulivyokuwa unategemea, ndio msingi mkubwa sana ambapo sasa unawekwa katika safari ya maisha, utakuja kukumbukwa. Mbariki Mwenyezi Mungu katika nyakati zote ambazo unazopitia siku ya leo. Mungu hajakuacha. Na katika mfano huu wa Ayubu, Ambaye yeye alisema jina la Bwana libarikiwe hadi katika misiba, jina la Bwana libarikiwe hadi katika kuweza kupotelewa kwa mali, jina la Bwana libarikiwe hata katika swala zima la vitu ambavyo mimi sikutarajia kabisa kwamba vinaweza vikanikuta. Ndio leo hii vinatupelekea ili neno kuweza kulisimamia katika maisha. Na baadaye Ayubu amesema katika mambo yote majaribu ambayo Ayubu alikuwa ameyapata, hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ndugu yangu mpendwa wangu, ni mara ngapi nimefanya dhambi baada ya kupita katika swala zima la majaribu? Ni mara ngapi nimemwazia Mungu kwa upumbavu kama Mungu ameniacha, na nikaanza kuimba nyimbo za ajabu? Ayubu atufundishe yanayotukuta katika safari ya maisha. Mungu ameruhusu kwa sababu yeye anajua hatima yetu, na shetani hawezi kugusa maisha yako kwa sababu ana mwisho wake. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.